Kwamba changamoto kwa wastaafu wa jeshi imekuwa kama ifuatavyo. Kwa wale waliostaafu mapema wamekuwa kipato chao ni kidogo sana, ambacho toka wamestaafu serikali haiwaangalii. Mpaka sasa hivi inakuwa maisha yao magumu sana huku uraiani. Alafu hata ukiambiwa huyu alikuwa mwanajeshi unaweza ukakana kwamba hawezi kuwa hivyo. Kwa hiyo swala linaloombwa hapa ni afadhali serikali waangalie kuwaongezea kipato, maana hata matibabu wakiugua wanakufa, hawana msaada mwingine, maana hela ile haitoshi kwa sababu wanategemewa baada ya kustaafu tena. Sasa ndio tunaomba serikali iwaangalie hawa watu waliostaafu wanajeshi. Alafu vile vile bila shirika la NSSF kuwagundua kwamba hawa wanapata shida, hawa kwa kweli wangepata tabu zaidi, lakini tunalishukuru hilo shirika limewaona na linatoa msaada wa matibabu kwa watu walio wengi mpaka sasa hivi wanalishukuru. Kwa hiyo tungeomba hili shirika liungwe mkono na serikali kuu ili waende nao sambamba sambamba, ili hawa watu waweze kupata unafuu wa maisha. Shukrani sana baba.
Changamoto zipi ambazo mnakutana nazo kama wastaafu?
Changamoto zinazopatikana ni kama kwa mfano maisha ni magumu kwa sababu kama nilivyosema kwamba kama hela alistaafu nayo ya kupata 100,000 kwa mwezi, bado mpaka hiyo hiyo mpaka sasa haiangalii muongezeko au ugumu wa maisha serikali. Kwa hiyo ndio hilo wanalopata changamoto zaidi hawa wastaafu.
Jina?
Jina naitwa Festo Sawasawa Chami.
Haya.